Kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba serikali imeeleza kuwa mtihani wa darasa la 8 na gredi ya 6 utaendelea katika maeneo ya Bonde la Ufa yaliyoshuhudia utovu wa usalama hivi majuzi, wakisema kuwa wametoa usalama wa kutosha katika maeneo hayo. Akizungumza katika shule ya kusimamia ugavi wa karatasi za mtihani wa shule tofauti katika afisi za kamishina wa kaunti ya Nakuru, katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang alieleza kwamba serikali imefunga mbinu zote za wizi wa mtihani huo. Vilevile Kipsang ameeleza kuwa wasimamizi wa mtihani wametakiwa kuruhusu wanafunzi wa darasa la 8 waliokosa kusajiliwa kwa mtihani huo kwa kitaifa kufanya mtihani huo, wakisema kwamba serikali imechapisha karatasi zaidi.
In Wajir, though there was some little rains last night, we are adequately deployed and we have a number of choppers there. Marsabit also, there was some little rain, but again, we have also deployed 2 helicopters into that region. We are aware there are some few schools who may not have registered some children. We have already directed our officers to make sure that this is properly investigated, communicated to us so that the necessary action can be taken against those who may have missed out to register our children. We are all conscious that this is our last KCPE, and we would not want any child to be disadvantaged. We have therefore directed all our officers in the field to ensure that all children who are expected to do the exam this year do their examinations. As for these other guys who cheat us to say that they know where the examinations are, these ones we have known where the medicine is, and we have not only banned the stores, we have also destroyed the factory.
All the centers are secure across the 14 counties in the region, with specific reference to the 6 in the North Rift. We have no cause for alarm. There is no cause for any worry. We have made necessary and adequate security is in place to ensure that our children sit their exams without any fear.